Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwa wale ambao wenzetu wasiokuwa Waislamu, basi rehma za Mwenyezi Mungu na baraka zake zitufikie juu yenu na juu yetu kwa pamoja. Niambieni leo tunakwenda kusoma masomo ambayo yanahusiana na wanaume. Matatizo unahitaji kupata kidogo rekebisha mfumo wako wa uzazi. Unajua wapo wanawake leo wanahangaika, sema mimi natafuta kizazi sijui nini, lakini ukiangalia mwanaume wake mwenyewe ndio mtihani mkubwa. Sasa ukitaka kizazi, nguvu za kiume zisimame vizuri, umepitia mitihani, labda ulipata shida kijini, ulipata shida kichawi na masuala mengine. Sawa sawa. Yule baba anaenda anashuka, anaenda na hivi, muda mwingine unakosa kabisa hamu. Ingawa tunaambiwa ziko sababu zaidi ya 17 zinazoweza kukufanya wewe ukose hamu ya nguvu au ukose zile hamu au ukose nguvu za kiume. Jambo la kwanza, tupunguzeni mawazo. Sawa. Mtu anaweza akawa upo kitandani hapa. Nazungumzaga lugha mbaya sana. Una simu, una laptop, una kakuleta, una mke wako ndio huyo sijui binani. Kwa hiyo chumba kitanda kimoja mmelala watu kibao. Wewe una mke anawaza hiki, wewe unawaza ukidivide 5 by 6 ukijumlisha ile 15 iko vile. Mtu hata anakugusa unaona anakukela. Ndugu zangu, tutofautisheni kati ya maeneo. Tuki hapa ni kazini, hapa ni nyumbani, hapa sebuleni, hapa chooni. Hujawahi yako kuchukua wewe ukasema mimi leo nataka nikale chips nikiwa chooni. Kwa nini? Tunaheshimu matumizi ya maeneo. Tukiwa hapa tunatumia hiki, tukiwa huku tunatumia huku. Sidhani kama kuna mwanamke mpumbavu anaweza akatoka zake huko nyumbani kwake akaja ofisini kwako akaanza kuchukua kanga yake akaitupa kwenye meza akachukua vile. Hapana, anajua umesharudi kwenye kitanda chake, pale kuna matukio mengine ya kibinadamu yanatakiwa yaendelee. Kwa tukileta mawazo yetu kwenye kitanda, hakuna mtu atakuwa na mitihani. Ila wapo watu wagonjwa, wapo watu wa mitihani mbalimbali, tunataka tuwasaidie sasa wao waweze kuwa perfect katika hilo eneo. Dawa za kuzichukua ni 7 tu. Kwanza tafuta unga wa pilipili manga, tafuta kungu manga, tafuta karafuu unga, tafuta unga wa kitunguu swaumu, tafuta unga wa mdalasini, unga wa batisoda au unga wa mjafari, so sawa. Na ukipata chumvi maskati nzuri sana, zote unaziponda zinakuwa unga. Chukua vijiko hivi vitatu vitatu vitatu, ziweke hizi dawa zako kipimo kizuri. Pata asali yako, utakuwa unatafuta maji yako ya moto, unachukua hii asali unatia kwenye yale maji ya moto vijiko viwili vya asali, unachukua na hii kijiko kidogo kidogo kile cha sukari unaweka, unakoroga, tumia kunywa. Hii sio ile dawa kama ya kuweza tu kusimama hapa dakika moja ukimaliza ndio umemaliza. Hapana, hii inakwenda kutengeneza mwili wako uweze kuweza kushindana ama kuweza kulipambania hilo jambo. Sawa, dawa ziko nyingi sana na nimeshafundisha mambo mengi, lakini nao hii nikaenda kuitafuta huko, kasema ina ni nzuri. Watu leo wana tatizo nyingi sawa sawa, na hasa katika hayo masuala. Kwa hiyo nikusihi sana usubscribe na Online TV, lakini usikose vitabu vya Mwalimu Libuka. Vitabu vya tiba vipo vingi, vitabu vya madawa ziko nyingi. Wadada wengi siku hizi wanahangaika, wanarudi huko wanafanya vile, unakuta kwa sababu tu hii mitihani. Kwa hiyo niwaambieni, kwa yule mwenzake anaona na udhaifu, watafute mwalimu ama watafute mjuzi wawaelekeze. So sawa, eh? Kuna watu wengine wanahangaika, wanakuambia mimi mume wangu akienda ashuki mpaka saa ngapi? Wewe mwanamke ndiyo unaitwa mjinga. Mwanamume yeyote mwenye kuwa katika tendo, sehemu tatu zikishikwa hana uwezo wa kuendelea, atamaliza tu. Lakini wewe unakaa unaanza kutoa macho, unamwangalia tu mtu usoni. Haya, akifika wiki hiyo utajua mwenyewe. Maana unasema akipanda ashuki, kuna wengine wanapoteleaga huko juu kwa juu. Kwa hiyo nikusi usubscribe na Online TV, lakini uweze kupata vitabu vya Mwalimu Libuka vyenye elimu mbalimbali. Kwa 150,000 utapata vitabu 8. Inshallah, maswali, ushauri, maoni unaweza kutuma hapa kwenye comment, lakini kwa wewe ambao una mitihani mbalimbali unaweza kunitafuta tukaweza kusaidiana. Nikutakieni masomo mema, na hivi vitabu hata kwa PDF ukiwa nchi yote unaweza kuvipata, lakini hata kama uko kwa Kenya inshallah unaweza kwenda pale. Na wale ndugu zangu wa Msumbiji na wa Kongo waniwasiliane na mimi mwenyewe, wakitaka kupata vitabu nitawaelekeza njia gani na wapi watakwenda kuvipata. Niwatakieni masomo mema. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.